Nazungumza juu ya tabasamu la Nebukadreza. Nazungumza juu ya financial crisis. Kwa hiyo napoongea hapa, kuna baadhi ya wanafamilia ambao wana madeni kwenye familia. Kama sio dada yako wewe, una deni benki kubwa tu, kubwa tu, wala sio dogo. Una deni na unajiuliza namna gani nitaweza kulipa hilo deni. Huna hakika namna gani utaweza kulipa hilo deni. Lakini pia kampuni ina madeni. Kuna kitu ambacho nataka nikuhakikishie. Kwa sasa unahitaji kitu kinachoitwa economic counseling na financial counseling. Nimeongea na watu wachache na nikakuta wana msongo mkubwa wa mawazo. Na wananiambia, mchungaji, nilifikiri biashara nilianzisha, na wengine mlianzisha mwaka ule ule mlioanzisha, hata kabla hiyo biashara haijawa na mizizi, ndio mwaka huo huo COVID likaingia hapa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kimezalishwa. Huoni mambo yanaenda, una daftari lina madeni. Nikazungumza na huyo mtu, nikamwambia mabenki makubwa ya zamani, mashirika makubwa ya makampuni makubwa duniani ya zamani yalifilisika. Wewe umeanzisha kikampuni hata akijashika kasi, una uchungu rohoni kwamba kimekufa. Nikamwambia kwa vile vitu vyote vilitokana na wewe, na kwa kuwa wewe hukufa, vitu ndio vimekufa, vitakurudia tena kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Wengi walifukuzwa kazi, mahoteli mengi yalikosa wateja. Nilienda Arusha nikakuta mama mmoja rafiki yangu, tena muumini wa ibada masifu ya asubuhi na jioni, ana 4x4, 4x4 by 4 Land Cruiser za kwenda Ngorongoro zinazotembea kila pori, ziko 70. Alikopa benki, ziko 70, amezipaki hapo nje, hakuna mtalii duniani, na riba iko pale, na alikopa billions. Ana hizo Land Cruiser za kuingia porini 70 ziko hapo, hazina kazi. Mwingine alikuwa amekopa magari ya watalii, zile Costa Shuttle kwa ajili ya watalii. Alipoona maisha yanaenda vizuri, amekopa. Alikuwa na shuttle na magari yake mengine, kampuni yake ilikuwa ina magari 200 aina mbalimbali za magari ya utalii. Alikuwa anamiliki hoteli kubwa Arusha na hoteli nyingine kule ndani Kreta, Ngorongoro. Hakuna mtu ameenda. Dunia imekuwa na lockdown. Can you imagine? Miaka miwili. Wengine walianguka akafa, yani hata hajijui imekuwaje. Lakini ninyi kwa neema ya Mungu, pamoja na mapito ambayo tumepitia, na kibiashara chako na kampuni yako na mtaji wako pengine ambao umekufa, lakini Mungu amekusaza wewe ili uwe na ushuhuda, na hautakufa lakini utaishi tena. Mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Kwa nyakati tofauti nimekutana na watu wengi. Nilikuwa nazungumza pia na mtu mmoja, mfanyabiashara mmoja mkubwa sana kutoka Nairobi. Alisafiri na akaja, nikakutana naye ofisini kwangu, na alikuwa amefika mahali ana madeni mpaka anakimbia Nairobi. Nikakaa naye kwa counseling, financial counseling na economic counseling. You need it. Lakini ibada kama hizi za kukumbusha, you need more. Unahitaji ili uweze kujua sawa sawa. Kuna wengine ambao Mungu amewabakiza na hela. Yaani nyinyi. Kwanza nikamwambia unatembelea gari gani, akanionyesha. Umekuja ndio kutoka Nairobi. Unatembelea gari gani, akanionyesha kwenye picha. Umekuja na tiketi ya ndege, ndio. Una nyumbani, anaambia nyumbani watoto wanasoma, mimi mwenyewe ninakula nipo. Nikamwambia kama hata umesaza na vitu hivyo vidogo, nataka nikuambie hiyo ni chupa ya mafuta iliyosalia. Bado Mungu anaweka tumaini katika maisha kwako. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Kwani nilikaa naye kumshauri na kumtia moyo, kumsaidia ili aweze kurudi tena kwenye position yake. Alafu akawa ananiambia sina hakika mchungaji, sijui ni wapi nilikosea. Nikamwambia hujakosea. Hii ni world crisis, ni economic crisis ya dunia nzima. Hii ni financial crisis ya dunia nzima. This is the world economic stress and world financial stress. Huwezi kusema kwamba umekosea mahali. Haujakosea mahali.